Ni katika kikao cha tathmini kuhusu wimbi la kukomesha swala la usafirishaji haramu wa binadamu kikihusisha viongozi wa Burundi na Tanzania pamoja na mashirika ya Umoja wa Mataifa. Mkuu wa mkoa wa Kigoma Mheshimiwa Tobias Andengenye aliyewakilishwa na mkuu wa wilaya ya Kigoma Salum Kali amekiri swala hilo kuathiri watu wengi, wakati mwakilishi kutoka Burundi Kanali Eptesi Masumbuko akisisitiza ushirikiano wa kukomesha swala hilo.
Kundi kubwa la wimbi kubwa la kina dada wanaingia huku kuja kutafuta maisha, wengine hawafuati njia sahihi, wanapelekea kuja huku kufanya biashara ya ukahaba. Hayo yote yanapelekea usalama wetu unapungua. Lazima tujue nyuma ya hao watu wanaoingia bila utaratibu nani yupo. Mtoto ambaye angekuwa darasa la 6 kidato cha pili ndio anayefanya biashara ya kujiuza. Tunapoteza mama bora, tunapoteza kiongozi bora baadaye, tunapoteza raia bora.
Tunapaswa kusimamia amani, tunapaswa kusimamia lakini na usalama wa hii raia wetu. Najua kwamba tuna ujirani mwema na hii nchi Tanzania, tunaweza kushika kwa mikono hii shida ili tuone cha kufanya ili tuzuie hii watu kuwa wanaingia kiholela.
Kwa mjibu wa jeshi la uhamiaji mkoa wa Kigoma, zaidi ya watoto 600 wamekamatwa wakisafirishwa kwenda kutumikishwa na kurudishwa katika nchi ya Burundi.
Kwa takribani miezi kama 8 iliyopita, jumla ya watoto karibu 610 wamekamatwa, na jukumu la serikali ya Tanzania ni kuhakikisha tunalinda haki za watoto, hasa tunachukua jukumu la kuwaishi katika nchi zao kupitia mipaka halali ya kuingia Tanzania kutoka Burundi. Changamoto kubwa tunayoipitia nayo ni wale wanaosafirisha watoto, hata watoto wale huwa wanakimbia na hatuwezi kuwakamata walio wengi.
Kwa upande wao, viongozi wa mashirika ya Umoja wa Mataifa wameomba Tanzania na Burundi kuhakikisha wanadhibiti mianya ya mipakani.
Na watoto hawa wengi wamekuwa wakitumikishwa katika mashamba, kazi za ndani, biashara ndogo ndogo, lakini pia wamekuwa kuwa abused, wakiwa exploited na kufanyiwa vitendo vya kikatili.
Mtoto ana haki ya kusoma, mtoto ana haki ya kukua vizuri, mtoto haruhusiwi kufanya kazi katika maeneo ambayo ni hatarishi. Zaidi ya yote, hata yule anayetoka nchi nyingine kuja huku anatoka katika utaratibu upi. Tunataka vyote vifanyike katika njia salama kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kuna ulinzi wa mtoto.
Mimi ni Kadislaus Ezekieli, EATV, Kigoma.